Baba wetu uliye mbinguni, mtakatifu watakatifu, masaa na wakati jioni ya leo umemleta kijana Marongo mahala hapa, wewe ni Bwana.
Njoo Yesu.
Asante kwa sababu ya kukumbuka nyumbani katika hatua zote, wewe ni Mungu.
Asante.
Unapowarejesha watoto nyumbani, sisi kama wazamii, kama familia, tunainua jina lako kwamba watoto wasije kupotelea mjini.
Njoo. Njoo Yesu.
Mungu wa majeshi, una sababu na kijana huyu kwamba umempa kipawa na utamweka mbele ya wakuu.
Njoo. Njoo.
Jinsi maandiko inasema katika Mithali, wewe ni Bwana, muonekane kijana.
Yesu. Njoo. Njoo. Njoo.
Siku chache tu baada ya mamake kulalamika kwamba amemtelekeza, basi Bradley Giant Goliath amerudi nyumbani pale na pia akapata kuombewa, yani akapata wokovu pale, ambapo wengi wameshabikia hili jambo, manake siku zote uwe nani ama nani, kumtanguliza Mwenyezi Mungu ni jambo la busara sana. Basi watu wametoa maoni yao kutokana na jambo hili ambalo Giant amelifanya pale hivi. Tunaona kama The Nutboy anasema mlinde kutokana na wasichana wa Nairobi, manake takumbuka yule mwingine kutoka Bungoma pale wasichana walimtenda pale. Kuna Sejo anasema anapiga magoti lakini bado ni mrefu. Kuna Mkorea anasema jamaa amepiga magoti hadi anatoshana na pasta. Kuna Derius anasema siku ya harusi yake masaa you may kiss the bride, anapiga magoti kama kawaida. Ni maoni mbalimbali ambapo wengi wamechangia kutokana na jambo ambalo amelifanya vizuri. Sijui maoni yako ni yapi? Comment ya below, remember to share at BWOY TV. Tazama video full hapa.
Mzinge na maadui, maana ulete wema.
Kinga.
Asante kwa kumzingia, asante kwa kumkumbuka.
Leta. Asante. Asante.
Tamuinua unaweza, tampaka mafuta unatawala, mlinde Bwana unaweza.
Njoo. Tawala.
Asante kwa sababu ya wageni wake, asante kwa sababu ya rafiki wake, asante kwa sababu ya taifa hili, asante kwa kampuni hizi, maana wewe ni Bwana.
Yesu. Asante. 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 Njoo.
Mkuze, mtumikie. Kwa Yesu naomba na kuamini.
Yesu. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Well, asante.